Joshua.
Tumefanana sana ndio.
Ni kweli, yani hakuna tofauti kabisa, yani. Mmefanana kiukweli.
Eh. Watu wengi wasema hivi, hawajafanana, hawajafanana. Lakini sisi damu yetu ni kali sana.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Watu wanaweza kusema hivyo kwa sababu hamjaishi karibu na Joshua kwa muda mrefu, mmekuwa mkiishi mbalimbali. Kwa hiyo, lakini mi naona kiukweli mnafanana sana sana.
Eh.
Yeah.
Sitaka nikwambie sasa. Sisi tumefanana sio kwa mambo mengi. Unaona? Kwa sababu mpaka vipaji pia hivi vyote hivi amerithi kutoka kwangu mimi.
Unajua Joshua ni mwigizaji mahiri sana na anafahamika kiukweli. Sa sijui na wewe pia ni mwigizaji au ulishawahi kuigiza hapo zamani?
Nakwambia kama uji na mgonjwa nimeuliza swali pale pale. Mimi ni mwigizaji tena wa kimataifa. Na huyo Joshua huyo mimi ndio mwalimu wake.
Ya kweli.
Kabisa, it's true. Mimi nishacheza na Amitabh Bachchan. Ewa, unacheka furahi eh?
Mwaka gani huo?
Oh, yeye hamjazaliwa wakati huo. Amitabh bado mtu kijana kijana, sasa hivi amejaa mvi kama mimi. Eh? Unaona? Alafu nilibahatika kidogo. Huku mnaigiza na amenipenda kwa sababu nilikuwa mpishi wake napikia kachori zile ile. Jinsi mlivyokaa kaa nyinyi. Napendeza kwa love scenes. Unajua love scenes? Nimefurahi. Siri za mapenzi. Hello. Ah. Kicheka mnapendeza ni love scenes kabisa mnaziweza nyinyi. Sasa ngoja nionyeshe kidogo demo kidogo. Ah. Unaona? Kwanza mimi ndio nasimama hapa na kucheki mtoto. Hello baby. Please come. Nakuletea mkono papo. Nakuletea papo. Na kuinua mtoto tapu na kuja chapu. Ukija hapa unakaa kwenye jambo. Unaona mzee na sigara na relax hapa. Nakwambia hello baby, kiss me. Hebu nisichumu. Halo na mimi. Haraka haraka. Jina lako nani?
Naitwa Lina.
Wewe? Sasa simama. Yaani nyinyi si ndio mnakwenda huko? Ah, basi tutaonana baadaye mama. Kama tulivyokuwa tumezungumza. Nyinyi endeleeni vizuri, kazaneni katika kuigiza. Ndio ajira hii, kuigiza ndio ajira. Unaona mama?
Ba Joshua, kwaheri.
Naam. Ah mama. Halo. Chap chap sasa. Naomba namba ya simu.
Namba ya simu?
Hii haraka haraka nipe mama. Ah, usishangae sasa. Jamani. Wewe mpaka mtu ageuke huko, mwanao ageuka tayari. Asante. Karibu.
Kaka.
Pole baba, pole pole pole.
Cha Cuba hiki.
Cuba hiyo.
Oya. Ah. Unaona kama mbele naona milima tu mbele hapa.
Nakwambia.
Hapa mbele naona kama trekta nakuja vifaru na nini. Eh. Kikali hiki. Bangi hiyo tunavuta katika faragha kujificha. Siku hizi fashion tu hii. Tunavuta tunavyotaka. Tunajibwaga mwaga tu. Piga basi. Patie pafu. Taratibu mwanangu. Taratibu baba. Sasa bwana. Sisi tunavuta kijinga jinga tu. Unaona bazoka?
Basuka hiyo.
Ah, maana bwana jamaa wangu siko ndani kule. Bosi wangu mwingine mnamuita bosi wangu yule. Kifaa changu kile. Kijua kama napuliza hii kitu, nimerudi kijijini rafiki yangu.
Basi usimalize, usimalize.
Pigana basi kidogo.
Kwa nini unaniharibia mzee wangu jirani? Kwa nini unamharibu mzee? Kwa mzee kila siku asubuhi unatoka, kumbe ndio biashara unakuja kufanya hivi. Unavuta bangi. Kwa jirani nakuheshimu. Unajua siamini kabisa, nimeshuhudia mzee anapuliza kwa macho yangu, anapuliza bangi.
Ah, Joshua. Kupuliza vile kawaida.
Wewe hujui ninavyojisikia mimi katika moyo wangu kuona mzee wangu anapuliza bangi mbele ya macho yangu. Najisikia vibaya sana.
Hata mimi mdingi alikuwa anapiga hiyo. Ila bahati mbaya sasa, bi mkubwa akamfumania. Ah, ilikuwa so.
Ikawaje?
Ah, unajua tena bi mkubwa na mpenzi wake, kabila msamee mdingi kwa sikio kugusa mjuba.
Yaani yule mzee alivyokuwa mpole kweli anaweza kuwa anavuta bangi yule.
Wapole ndio wao wao Joshua. Ila upande wako unajua mziki ushamuona, mkaushie. Msamee mzee. Mkaushie.
Mimi saa ingine nawaza mama yangu sijui alikuwa anaishi vipi. Kwa sababu mimi hizi ni siku mbili tatu tu nimeshachoka kukaa naye. Sasa yeye ndio anampikia, analala naye, anaishi naye, afu wazee wakorofi namna sijui hawa mama hao wamama wavumilivu sana jamani.
Vimba hao Mwenyezi Mungu kaumba tofauti sana. Wanateseka sana wanawake.
Sana. Unakuta lijitu lingine lina wanawake zaidi ya 20. Anazaa zaa tu kule 10 hapa 15 hapa, ana timu yake ya mpira, alafu hajali. Hajali kabisa. Ye kila siku akifika tu ni kudai chakula, haachi hela, haachi matumizi, ye ni pombe tu. Watu wengine sijui wameumbwa gani. Mijitu mingine sijui hata ikoje jamani. Jamani.
Unafikiri watu wote wangekuwepo duniani kama wewe, ungekuwepo na raha? Tunaona kuna raha kwa sababu shida zipo. Shida zisingi kuwepo. Raha zingekuwa za kawaida tu. Ndio dunia hiyo.
Ah, ni kweli.
Ndio dunia.
Ah, mambo ya Mungu watu. Tukiongea sana kwa kama tutamkufuru Mungu, tunamuingilia Mungu uumbaji wake. Ah! Lakini wako binadamu wanaitwa binadamu ila ni viumbe wa ajabu. Mimi sitaki kuongea na wewe. Nimeshakwambia sitaki kuongea na wewe.
Sasa mwanangu Joshua, viji mambo vidogo tu na mind baba. Basi nasema hivi, nisamee mwanangu. Siwezi kurudia tena. Kweli.
Wewe uangalie umri wako. Kwa kweli umri wako wa kuvuta bangi wewe?
Sasa usiongeze maneno, kuna watu watatusikia baba.
No, umri wako sio kuvuta bangi. Wewe unafanya nini hapa? Wenzako wanapita wanaenda nyumbani. Sasa kila mtu aende nyumbani, wewe unafanya nini hapa?
Na mzigo wa mzee.
Mzigo gani? Mpe si huyu?
Nitampa.
Eh?
Nitampa.
Alafu wewe una siri gani na huyu mzee? Una siri gani?
Hamna kitu.
Mpe mzigo wake basi. Hivi una matatizo gani wewe mzee?
Joshua. Joshua, baba.
Mzee Kamba.
Ha?
Mpigie basi.
Ah, nitakupigia.